Tukianza na mwekezaji wa klabu Simba Mohamed Dewji. Mo Dewji, kwanza hongera,
Asante sana, nakushukuru sana.
usiku umependeza.
Asante sana, nakushukuru.
Unatuambia nini kuhusiana na usiku huu?
Unajua hii Mo Awards tulifikiria kwamba unajua wachezaji wamejitolea kwa kiwango kikubwa na kila mwaka tunatoa shukrani kwao na kuonyesha kwamba sisi kama klabu na viongozi na wanachama na washabiki tunawathamini hao wachezaji na kuwapa tuzo. Kwa hivyo lengo ndio ilikuwa ni hilo. Lakini mwaka huu pia kuna zawadi nyingi ya goalkeeper bora na mfungaji bora na player of the year. Na in general tumekuwa na season nzuri, tumepata back to back, tumeshinda Champions, lakini pia tumefanya vizuri kwenye Champions League kufika quarter finals. Lakini shabaha yetu ni siku moja tuweze kushinda Champions League ya Afrika.
Ndani mmeonekana kudominate, mmeonekana hamna mpinzani kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mipango ya Afrika ikoje?
Mipango mwaka huu, unajua tuna changamoto nyingi. La kwanza kwamba wachezaji asilimia 60 au 70 wachezaji wa ndani, yani wa Tanzania, mikataba yao yanaisha. Kwa hivyo tumepata changamoto kubwa kutoka klabu kubwa hizi kutokana na Simba kufanya vizuri, lakini la pili Simba yani Tanzania kuingia kwenye AFCON. Kwa hivyo hao wachezaji wetu wa ndani kwa namna moja au nyingine wanawindwa na klabu za Zamalek, za Saoura na za Al Ahli na kadhalika. Kwa hivyo ni la kwanza shabaha ni kuwa retain wale wachezaji wazuri kabisa wa ndani. Lakini la pili pia kwenye wachezaji wa nje, asilimia 80 ya wachezaji mikataba yao yanaisha. Kwa hivyo tuko kwenye transfer market, tuko tayari kushindana na hizi klabu kubwa barani Afrika kuweza kutafuta wachezaji ambao ni wazuri zaidi kuliko hao wengine tunao, ili tuweze kushindana vizuri kwenye ligi ya ndani, tuendelee kuretain ubingwa wetu, lakini shabaha kubwa kufanya vizuri zaidi kwenye Afrika.
Kwenye kipindi hiki cha usajili umekuwa mara nyingi umesikia ukisema kwamba dhamira yenu ni kushindana na TP Mazembe, Zamalek, Al Ahly. Kwenye kipindi hiki cha usajili wachezaji wenu wanawindwa na vilabu vikubwa, lakini pia ni muda wa nyinyi sasa kuchukua wachezaji wengine kutoka vilabu hivyo vikubwa ili kuifanya Simba kuwa kubwa zaidi. Msuli huo upo, msuli wa fedha?
Mimi naona msuli upo. Kwa nini bajeti yetu ya mwaka jana, mwaka huu bajeti yetu tumezidisha mara mbili. Kwa hivyo naomba tu wanasimbazi na wanasimba wenzangu wasio na wasiwasi, hao wachezaji wa ndani tutawa retain kwa gharama yoyote, lakini pia tutaendelea kutafuta wachezaji wazuri na budget ipo na ripoti ya kocha imeshatoka. Kwa hiyo ni tutafanya mkutano na tutaanza huu mchakato.
Asante sana, huyo ni mwekezaji.
Na nawashukuru pia, nawashukuru sana SportPesa, nawashukuru Azam TV na Mo Energy. Azam TV wamefanya kazi kubwa sana. Wametusaidia sisi kwenye mechi zetu na mashindano za nje. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Asanteni Azam TV.
Hapo hapo kwenye kushukuru, hebu tuambie kuhusiana na Ibrahim Ajibu.
Ibrahim Ajibu, kwa ukweli, unajua hili jambo bado hatujakaa wala hatujamaliza. Kwa hivyo kwenye muda wa wiki mzima ndio tutakaa na tutaona. Kwa nini mpaka leo hujaona au hujasikia kwamba John Bocco au wachezaji wengine wamesha sign? Kwa sasa hivi bado hatuja sign wachezaji. Lakini Mungu akitujalia kwenye siku zijazo tutajua tu.
Asante sana, huyo ni mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji akizungumzia kuhusiana na mikakati ya kuiboresha Simba. Tuko na Abbas.